Jarida la Forbes rasmi limetoa listi ya klabu yenye thamani zaidi duniani bwana. Unapozungumzia dunia unanielewa mwanamichezo, yaani kwenye dunia nzima hiyo ndio klabu ambayo inaongoza kuwa na thamani kubwa ya kikosi. Gharama zake ni shilingi ngapi? Karibu nikufahamishe kupitia SamMisago Sports, na tufahamu kwamba Forbes wakitoa rekodi yao bwana ni huwa ni ya ukweli bwana, na wakigundua kama rekodi hiyo ni ya uongo, basi moja kwa moja huwa wanakuripoti au wanakutangaza kwamba umewadanganya kutokana na vigezo ambavyo wewe umewapa au taarifa ambazo umewapa kuhusiana na utajiri wako. Hivyo basi rasmi jarida la Forbes limetoa listi ya vilabu vikubwa vyenye thamani duniani, the world's most valuable clubs, na nafasi ya kwanza anaikamata FC Barcelona, ambapo yeye kikosi chake kina thamani ya jumla ya paundi bilioni 3.46, ambapo ni zaidi ya trilioni 11 za Kitanzania. Bwana, hiyo ni klabu ya Barcelona ambayo imekamata nafasi ya kwanza ambapo ina thamani ya paundi bilioni 3.46, ambapo ni zaidi ya trilioni 11 za Kitanzania. Nafasi ya pili inakamatwa na Real Madrid, wao wana kikosi cha thamani ya paundi bilioni 3.45, ambapo ni zaidi ya trilioni 10.9 za Kitanzania. Hao ni Real Madrid katika nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu wanaikamata Bayern Munich, wao wakiwa wana thamani ya paundi bilioni 3.07, ambapo ni zaidi ya trilioni 9.7 za Kitanzania. Nafasi ya nne wanaikamata klabu ya Manchester United, ambapo wao wana jumla ya thamani ya paundi bilioni 3.06, ambapo ni zaidi ya trilioni 9.7 za Kitanzania. Hao ni Manchester United mwanamichezo. Lakini nafasi ya tano wanaikamata klabu ya Liverpool, vijana wa Jurgen Klopp, ambapo wao kikosi chao kina jumla ya thamani ya paundi bilioni 2.98, ambapo ni zaidi ya trilioni 9.5 za Kitanzania. Huku nafasi ya sita inakamatwa na vijana wa Mansur Manchester City, ambapo wao wana thamani ya paundi bilioni 2.91, ambapo ni zaidi ya trilioni 9.2 za Kitanzania. Huku nafasi ya saba inakamatwa na Chelsea, ambapo mmiliki anafahamika kwa jina la Roman Abramovich, na thamani ya paundi ya bilioni 2.33, ambapo ni zaidi ya trilioni 7.4 za Kitanzania. Nafasi ya nane inakamatwa na klabu ya Arsenal, ambapo wao wana thamani ya paundi bilioni 2.04, ambapo ni zaidi ya trilioni 6.5 za Kitanzania. Huku nafasi ya tisa inakamatwa na PSG, ambapo wao kikosi chao ni paundi bilioni 1.82, ambapo ni zaidi ya trilioni 5.8 za Kitanzania. Huku nafasi ya mwisho inakamatwa na Tottenham Hotspur, wao wakiwa na thamani ya paundi bilioni 1.67, ambapo ni zaidi ya trilioni 5.3 za Kitanzania. Hiyo ni listi kamili ya jarida la Forbes ambayo imetolewa rasmi na kwa vilabu ambavyo vina thamani zaidi duniani, klabu ya Barcelona ikiwa imekamata katika nafasi ya kwanza mwanamichezo, wao wakiwa na thamani ya paundi bilioni 3.46, ikifuatiwa na Real Madrid. Bwana, Barcelona kutoka Hispania, Madrid kutoka Hispania, Bayern Munich kutokea Ujerumani, United Manchester kutokea Uingereza, Liverpool kutokea Uingereza, Man City kutokea Uingereza, Arsenal, Chelsea, Spurs pamoja na PSG ya Ufaransa. Bwana, naona vilabu 1, 2, 3, 4, 5, 6 vyote hivi vimetokea Uingereza, lakini vilabu viwili vimetokea Hispania kwenye nafasi za juu, huku PSG akiingia kwenye listi kutokea huko Ufaransa. Bwana, ni jinsi gani unaona watu wana invest kwenye timu kuhakikisha ya kwamba wanatengeneza pia pesa nyingi zaidi. Barcelona ndio wameshika nafasi ya kwanza. Una comment gani mwanamichezo juu ya hili? Mimi naitwa Idmula. See ya.